Kisha tutaendelea na vitu vingine. Toast controller ni nini? Ni ile controller ambayo inaweza kufire out a pop-up message ambayo wengi tumezoea zinatokea chini huku kwenye simu, huku chini au katikati au kokote vile. Tutaweza kuiona, tukiona tutaelewa zaidi. Kama kawaida, hii tubadilishe button yetu tuite toast control, au tuongeze button nyingine ya tatu hapa chini tuite toast controller. Na huku tumwambie katika function yetu ambayo inakuwa triggered by on click event, tumwambie fungua toast controller. Kwa hiyo tunabidi tukaitengeneze hii function yetu huku kwenye home.ts kama tulivyotengeneza hizi nyingine. Na hakika fanyia mazoezi kidogo, unahitaji tu muda. Kwa hiyo ngoja nitengeneze hapa function yangu inaitwa toast controller. Fungua toast controller. Kama kawaida, kama ilivyo pia kwenye loading controller tuliweza kuzi-add hapa juu, basi na hii toast controller tuiadd hapo juu, tuimport toast controller, kisha tuinject huku chini katika constructor function. Naweka kokote, unaweza nikaweka hata mwanzoni, nikasema public naming ya kwetu sisi kama saa zile tu, naambia toast controller yetu. Sio lazima uandike yetu, hiyo ni naming tu ili muweze kufanyaje kunipata. Lakini unaweza ukafupisha tu ukasema labda toast herufi ndogo is equal to toast controller, lakini ili muweze kuelewa, msijue kama ni keyword, nime initialize variable hapo inaitwa public toast controller is equal to is coming from test controller. Haya, sasa kwenye kuitumia na kwenyewe kama tulivyofanya zile nyingine, lazima tuanze kwanza kuinitiate kama tulivyofanya initiation huku, tunaambia labda let toast labda t is equal to this dot toast controller yetu dot create kama kule kule tulivyofanya kwenye zile zilizopita. Alafu tunafungua tunaweka hizo curly braces kama kawaida. Sasa ina nini hii toast controller yenyewe? Waga inakuwa ina message. Message labda inamwambia mtu umejisajili kikamilifu, asante. Parameter ya pili tunaweza tukasema duration, ikae muda gani? Let's say 5 seconds kama tulivyoweka kwenye loading controller. Then ili iweze kuwa fired, ili iweze kuwa triggered na kuonyeshwa kufunguliwa, ni lazima tui present kama tulivyokuwa tunafanya nyingine. Tunaambia toast.present, nafunga. Ngoja tu save na tuione toast controller, na click toast controller. Kama unaona kwa message chini imetokea umejisajili kikamilifu, asante, na imepotea. Nikiklik tena inatokea umejisajili kikamilifu, asante, inatokea. Kwa hiyo ndo toast yetu. Sasa toast ziko za position ziko tofauti tofauti. Tunaweza tukaweka position, tukaongeza position hapo mbele, tukamwambia hivi, tukaweka comma, tukaweka tuka specify position, tukasema labda ni string, kaambia top, tuone top itakuweje. Imetokea huku juu, umejisajili kikamilifu. Baada ya sekunde 5 inapotea. Kibonyeza tena umejisajili kikamilifu, ipo kule juu. Hiyo ni top, lakini tungesema bottom ndio ile by default, hatuna haja kuisema. Lakini nyingine labda ndio middle, kwa maana inatokea katikati. Tukibonyeza toast controller imetokea hapo, umejisajili kikamilifu. Kwa hiyo hiyo ndio toast controller kwa haraka haraka, na hayo ndio matumizi yake. Asanteni kwa kunisikiliza, tuonane katika tutorial inayofuata.